Tumezimaliza dakika 90 tukiwa uwanja wa KMC Complex kwenye jambo kubwa, jambo la kumtambulisha X Factor, na ametambulishwa Stephane Aziz Ki, wenyewe walikuwa wanamuita shemeji. Nipo na Captain Kizinga kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimeendelea hapa kwenye utambulisho wa X Factor pamoja na tukio zima la kutazama mchezo uliokuwa unachezwa kule Lindi kati ya Young Africans dhidi ya Namungo, ambapo Young Africans ameondoka na ushindi wa goli 3-1. Captain Kizinga, uko vizuri?
Bana, mshukuru Mungu niko vizuri.
Uko njema kabisa.
Niko njema kabisa, tunashukuru Mungu.
Tulikuwa kwenye jambo kubwa, pengine hili jambo ni la kihistoria kweli kweli. Ali Shaban Kamwe ameweka wazi kwamba kwenye jambo hili la utambulisho wa X Factor Ki Stephane Aziz limeingiza shilingi milioni 250 kwenye klabu ya Young Africans. Pengine una nini cha kuzungumzia katika jambo hili kubwa ambalo limeleta manufaa kwa Young Africans na limeleta historia?
Kwanza wapongeze sana. Wapongeze sana kwa kuendelea kuwa na ubunifu wa hali ya juu. Na mpira unahitaji hivi. Mpira unahitaji hivi. Mpira ni pesa. Unapokuwa upo kwenye swala la mpira, chochote unachokifanya ambacho kinaweza kuwa na impact kwenye klabu, lazima ukitengeneze kuwa pesa. Leo hii utambulisho wa Ki Azizi Stefan umekuwa ni wa kipekee, utambulisho ambao umekwenda sambamba na mechi ambayo tumetazama hapa. Uwanja umefull house, watu wameitikia kwa wingi, umeelewa bwana, na wameingiza milioni 250. Ni ubunifu tu. Yes, ni ubunifu tu. Na ni Yanga pekee ndo amekuwa mbunifu sana katika haya masuala. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza sana, jambo kubwa sana limefanyika na vilabu vingine wanaweza wakaiga. Sio mbaya, kwa sababu X Factor ndio huyo hapo. Unaweza ukamwona X Factor kama huyo hapa. Ni mchezaji ambaye sio mchezaji wa michango. Wako watu, na hili ni darasa ndugu yangu, na tunawafundisha mchezaji X Factor ni mchezaji ambaye tajiri anatakiwa atoe pesa, sio tajiri anakuwa analeta dharau, anasema mchezaji yule hafai, mchezaji yule hafai. X Factor anatakiwa kuwa namna hii. Unamtambulisha mchezaji, katika utambulisho wake unakuwa unaleta faida. Angalia barani Ulaya wanatambulisha wachezaji, tumekuwa tunaona mchezaji anatambulishwa, uwanja umetapika watu. Ukienda kuangalia hivi unaenda kumwangalia Ronaldo anatambulishwa. Tumemshuhudia Mo Salah juzi katambulishwa. Utambulisho ambao umefuru full house. Sawa. Kwa nini sisi tusiweze? Kama wao wameweza, wana nini sisi tushindwe, tuna nini? Kwa hiyo full house walioifanya West Ham na sisi tumepiga full house. Si umeelewa? Yes, milioni 250 watu wameingiza na wadhamini mbalimbali wametia hela. Wewe unasemaje? Kama vipi na wewe kama unaweza fanya.
Jambo kubwa.
Young Africans, this is Young Africans. Young Africans ni ridude kubwa.
Lakini licha ya utambulisho wa Stephane Aziz Ki, Engineer Hersi ameweka wazi kwamba ni kumwaga pia Allan Okello ambaye anaenda kujiunga na klabu nyingine, lakini klabu ya Young Africans imeingiza pesa ya kutosha, inakadiriwa kama bilioni 2.5 hivi zimetoka kwa ajili ya manunuzi ya Allan Okello. Kwa upande wako kuondoka kwa Allan Okello, amekuja Stephane Aziz Ki, unaona nini hapo mbele au una taswira gani?
Kwanza tutamkumbuka Allan Okello, mmoja kati ya wachezaji ambao wametupa furaha sana katika msimu uliopita. Ni mchezaji wetu pendwa, ameondoka tukiwa tunampenda, lakini mpira ni biashara. Kuna wakati lazima ufanye biashara. Watu wamefika bei, unaweza ukaona FAR Rabat ni timu ambayo inaongozwa na mwalimu ambaye amefundisha Yanga. Katika msimu uliopita Young Africans, mchezaji ambaye amefanya vizuri zaidi ni Allan Okello chini ya kocha Pedro. Kwa hiyo Pedro sasa hivi yuko FAR Rabat na Pedro anamfahamu vizuri Allan Okello. Ni mchezaji ambaye alikuwa anampa matokeo pindi ambapo timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo ameona katika wachezaji ambao anawataka, amemuona Allan Okello. Kwa hiyo kutia hela ni jambo kubwa sana. FAR Rabat ni timu kubwa, imefika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo amekwenda kwenye timu kubwa. Tutamkumbuka, tunampenda, ajisikie vizuri, ajisikie familia yake ipo huku kama ilivyokuwa kwa Azizi. Azizi alitoka akaenda Wydad, katoka huku kaenda sehemu zingine, lakini huku akiwa anajua kabisa familia yake iko wapi. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, Aziz Ki amerudi. What a player, what a X factor, ndio mchezaji tulikuwa tunamtaka. Young Africans tulikuwa tuna shida sana kwenye eneo la kiungo namba 10 na tumempata Ki Azizi Stefan amerudi. Kwa hiyo tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale, lakini watu na wenyewe wanazidi kushusha vyuma. Wapinzani wako wa karibu wamemshusha pia Ismail Mgunda katika eneo la ushambuliaji, anaenda kuongeza kitu. Pengine kwako haijakutisha ama haijakushtua?
Usajili waliofanya wa Ismail Mgunda ni usajili wa maji ya shingo. Unajua usajili wa maji ya shingo? Yaani wewe sasa umeshazidiwa. Mimi nataka nikupe story moja. Taarifa nilizozipata kutoka kwenye kambi ya Simba kabla ya dabi, mara baada ya Selemani Mwalimu kuvamiwa na kuibiwa, baada ya Selemani Mwalimu kwenda kuchukuliwa kambini kwa Simba, kocha alitukana kila aina ya matusi.
Kocha yupi?
Kocha wa Simba akitukana, yani matusi ya kila aina. Kwa wale wataalamu waliokuwepo pale wanasema lugha moja ya Kiha kutoka Kigoma nayo ilihusika kwenye matusi yale. Maana alikuwa anachanganya lugha tofauti tofauti. Maana yake ni nini? Anasema haiwezekani, haiwezekani, come on, shit. Si umeelewa? Yaani yupo kambini anaongea na Selemani Mwalimu, anamwambia Sele, huyu Dumbia sio mchezaji ambaye anaweza kanipa matokeo. Nimekuzoea wewe, nashukuru umerudi. Sasa katika gemu yetu ya Yanga takupanga ukaanze namba 9. Utacheza vizuri na naamini utanipa matokeo kwa sababu Yanga uliwafunga hapo. Akamwambia sawa mzee, hamna shida. Kumbe Selemani Mwalimu amekwenda kuwasolola maneno, amekwenda kuwangonga. Sio utacheza. Si umeelewa? Mwisho wa siku Selemani Mwalimu anaondoka katika kambi ya Simba. Mwalimu anapigwa na mshangao. Si umeelewa? Yes, kitu kama kile. Kwa hiyo huyu mchezaji ambaye ametambulishwa leo, hii ni siri na kuibia. Simba walikuwa wanamtaka.
Stefan Kiaziz.
Simba walikuwa wanamtaka. Simba wamemsafirisha. Simba wamemsafirisha mpaka meneja wake kutoka huko alikokuwa mpaka kuja hapa, na mpango wao ulikuwa ni kumtambulisha Aziz Ki siku ile ya dabi.
Pengine haya maneno ya Engineer Hersi, rais wa Young Africans, yalikuwa kama yanaakisi hiki ambacho unaniambia.
Engineer Hersi kwanza sasa hivi anaitwa Perez. Perez kutoka Ulaya.
Sisi hatuwezi tukaibiwa mchezaji kambini.
Wewe unaweza ukaenda pale Avic Town. Afya kunguni. Uenda Avic Town ukachukua mchezaji. Nenda tu hata kama ni mwizi, uingie pale. Kuna walinzi takriban 3850. Mabouncer 1500, askari polisi 2000, si umeelewa? Bado wale ma security kama 600. 3650. Wewe acha. Mpira unahitaji ulinzi wa kutosha, mpira unahitaji fedha. Toa pesa brother, acha maneno matupu, toa pesa.
Sawa, twende kwenye dakika 90 za pale Lindi, Namungo dhidi ya Young Africans. Young Africans akipata ushindi wa goli 3, Namungo akiambulia kupata goli 1. Clean sheet kwa upande wa Djigui Diarra hajaipata katika mchezo wa kwanza wa ligi ambao anacheza dhidi ya Namungo. Tuko KMC lakini tumeshuhudia kwenye big screen. Kwa upande wako Captain Kizinga, dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Dakika 90 zilikuwa za moto. Kwanza tunashukuru Mungu kupata matokeo mazuri tukiwa ugenini. Lazima umheshimu, lazima uwaheshimu Namungo kwa sababu ni timu ambayo iko nyumbani. Timu ambayo iko nyumbani mara nyingi inakuwa na maandalizi makubwa sana. Kwa hiyo usipojipanga, kama una quality players, unaweza ukaumbuka. Unaweza ukaona quality players imekwenda kuamua matokeo kwa siku ya leo. Kwa hiyo lazima tuheshimu, tumekubali game ilikuwa ngumu, lakini kutokana na quality players wameweza kuamua matokeo. Tumepush, mwalimu amefanya mabadiliko, amemtoa bwana mdogo, amemuingiza Mudathiri, game ikachangamka. Tumepata bao la kwanza. Kwanza ukiwaangalia Namungo walikuwa wanacheza nyuma sana, walikuwa na defense, lakini baadaye tumekuja kuona mara baada ya bwana mdogo kutoka yule pale Abdul Nasir akaingia Mudathiri, haya pakaendelea kuchangamka, tukapata bao. Tulivyopata bao, maana yake walianza kufunguka sasa. Kufunguka ikatupa sisi nafasi ya kupata bao la pili. Umeelewa bana? Lakini na wao katika kufunguka kwao wakagundua kwamba kumbe ukifunguka unaweza ukapata nafasi, wakapata goli. Tumekuja kupata zawadi ya mwisho. Yes, beki anajisahau, anajua yuko na kipa wake, kumbe kuna mnyama mkali alikotokea hajulikani, Shashaman. Shashaman, the tall man can jump very high. Maana yake ni mtu mrefu. Shashaman aliruka juu akasalimia. Kiingereza maana yake hiyo. Si umeelewa vizuri hapo? The tall man can jump very high. Mtu mmoja mrefu Shashaman aliruka juu akasalimia high, akatia kamba. Si unaelewa hapo? Yes. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa matokeo haya tuliyopata.
Yes.
Nashukuru kwa matokeo uliyopata, lakini Abdul Nasri kiwango bora sana kwa dakika zote ambazo amezipata kiwanjani. Kwa upande wangu nimeona kuna kitu ambacho pengine akiwa anapata nafasi atakuwa mzoefu zaidi. Nini ambacho umekiona kwa upande wako?
Tunamwambia tu aongeze juhudi kwa sababu yuko na mwalimu ambaye ni mwalimu mkubwa sana barani Afrika, ni mwalimu ambaye anajua. Unaweza ukamuona mwalimu amemuona bwana mdogo ni mzuri, yuko vizuri. Kwa hiyo amempa nafasi na tunafurahi kuona anatoa nafasi. Umeelewa bwana? Waendelee kujituma tu mazoezini. Mwalimu anaangalia kipaji, mwalimu anaangalia uwezo. Unaweza ukapata uwezo hata mbele ya wachezaji ambao ni wakubwa zaidi. Kikubwa tu ni kujituma na kupambana.
Kwa mwanzo huu nini ambacho unakiona? Ndo mechi ya kwanza ya ligi kwa upande wa Young Africans. Nini unakiona mbele?
Ni mwanzo mzuri, tumeanza vizuri ugenini alafu unaanza na kupata matokeo. Ni jambo kubwa sana. Tunashukuru Mungu, ni jambo kubwa sana. Wako watu wamekwenda ugenini, wewe umeona, wameshindwa kupata matokeo, wamepata sare. Yeah.
Kwenye msimamo Young Africans ana pointi 3, lakini Singida naye pia ana pointi 3 na vilabu vingine ambavyo vimefanikiwa kupata matokeo. Kwako nini ambacho unakiona kwa Young Africans hasa katika msimu?
Tumeanza vizuri. Kuwa na alama 3 na timu zingine kuwa na alama 3 na nini, ni sehemu ya kawaida ya mchezo kwa sababu ndo tumeanza ligi. Kwa hiyo mimi naamini tumeanza vizuri. Tumeanza vizuri. Ni mwanzo mzuri. Unaanza na goli 3, maana yake mpaka kufikia mwisho wa ligi, maana yake tunaanza kutengeneza idadi kubwa ya magoli. Unaweza ukaona tulikwenda pale Namungo tulipata goli moja ambalo lilikuja, tulipata goli kwa goli la penalti. Lakini leo hii pale pale tunapata alama 3 na magoli 3. Maana yake ni kwamba tumeanza vizuri. Sasa timu yetu ugenini inaanza inafanya vizuri. Tukirudi nyumbani pia tutafanya vizuri.
Teknolojia ya VS imetumika, yani video support. Kwa upande wako nini ambacho umekiona na nini ambacho una taswira nacho katika ligi kuu ya NBC hasa katika matumizi ya teknolojia?
Matumizi ya teknolojia nimeyapenda, yametusaidia. Yanatusaidia kungamua baadhi ya matukio. Kwa hiyo waliofikiria kufanya hivyo waliofikiria kufanya hivyo kuileta hiyo huduma video support wamefanya vizuri sana, tuwapongeze. Lakini kitu ambacho nataka nishauri tu, tuwashauri bodi ya ligi, lakini sio bodi ya ligi. Huu ushauri unatakiwa kwenda kwa mrusha matangazo Azam. Azam Media kuna kitu wanatakiwa wakitazame sana. Kwa kuwasaidia marefari. Tumeona zinatumika kamera chache sana. Kamera za upande wa 1 2 3 kuna huku kumekuwa hakuna. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, waongeze kamera ziwe nyingi ili refari anavyokwenda kuangalia angalie kwenye engo nyingi sana. Ukiangalia goli ambalo VAR imekataa, VS imekataa, ni goli ambalo ukiangalia vizuri imetumika kamera moja tu ya upande mmoja ambayo inachukua wingi wa watu. Lakini kamera ya kule kwenye pembe kama ingekuwepo na inamwangalia vizuri mchezaji, tungebaini vizuri kupitia pale. Kwa hiyo hata sisi watazamaji ingekuwa inatusaidia, na sisi pia tuna macho tunaangalia kama anavyokwenda mwamuzi kwenda kuangalia pale kwenye zile nani. Kwa hiyo waboreshe Azam ili wasituangushe, waongeze kamera ziwe nyingi.
Nikushukuru sana Captain Kizinga.
Asante sana.